Sam Studio. Katika siku hii ya leo tunaenda kuangalia ni jinsi gani unaweza ukatengeneza muonekano wa maneno yanayong'aa. Kwa jina la lingine unaita kama neon sign. Moja kwa moja kabisa hapa mimi nishafungua picha yangu hii hapa ambayo nitaenda kuitumia. Baada hapo itabidi ni select font. Font ambayo nitaenda kuitumia ni hapa neon. Baada hapo itabidi nitaandika maneno yangu. Size itakuwa 72. Nitabonyeza hapa, nitaanza kuandika. Neno nitakaloandika ni kubali. Kubali. Baada hapo nitabonyeza OK confirm. Naweza nikai transform kuiweka katika mfumo mwingine. Nitabonyeza Control T, then nitai transform, nitaizungusha, nitabonyeza shift hapo nitaizungusha hivi kidogo. Alafu nitabonyeza OK. Baada hapo nita control click kwenye text. Ime make selection, nitaenda kwenye select, save selection. Hapa nitaandika text. Alafu nitabonyeza OK. Baada hapo nitaenda kwenye layer, rasterize and type, au unaweza kubonyeza right click hapa, alafu kaenda kwenye rasterize layer, kwa sababu hapa nimesha rasterize ndio maana hii layer haiko active. Baada ya kufanya hivyo, nitaenda kwenye select, modify and contrast. Tai contrast kwa 2 pixels, tabonyeza OK. Baada hapo tabonyeza delete key kwenye keyboard. Tafuta. Baada hapo tabonyeza Control D ku deselect. Chat imekuwa hivyo. Kinachofuata hapa ni picha ambayo nataka niweke hapa ziwe picha image mbili au shape mbili. Hapa nitaenda kwenye file, new, touch kama ilivyo, tabonyeza OK. Baada hapo nitaiselect hapa. Sasa hapa nataka niweke shape ambayo nitaenda kuipachika kwenye hii document yangu ya kwanza. Nitakuja hapa kuselect kwenye tools za shape. Shape nitaselect custom shape. Yaani unategemea customer mwenyewe utengeneze custom yako au utumie custom ambazo umezidownload. Utabonyeza hapa custom shape. Baada hapo nitakuja kwenye shape. Shape ambayo nataka niitumie ni shape ya love. Nitabonyeza OK. Baada hapo nakuja color inakuwa nyeusi. Kama color nyeusi nabonyeza shift alafu na control na click huku na drag hivi inatengeneza shape kama hivi unavyoiona. Baada hapo naachia shape yetu inakuwa tayari. Na select move to na inaweza nikai move hapa. Sasa kufanya hii shape inatakiwa iwe kwenye white background. Nitabonyeza, nitakuja hapo kwenye layer, nitabonyeza control, nitai select na hii background, alafu nitabonyeza control E. Kwa hiyo nimezigroup zimekuwa layer moja. Sasa nataka hii layer ya love hii au hiki kieneo cha love kiwe cheupe. Nitakachofanya nitabonyeza control I, nita invert itakuwa nyeupe. Baada hapo nitaenda kwenye channel nita click hapa. Nita control click, nita make selection, then hii layer, hiki kitu nitakikata, hiki kilavu nitakikata, nitakuja kukiweka kwenye hii layer yetu ya hapa, nitaachia. Nikishaachia hapa, nita transform. Hapa nitarudi kwenye layer kama kawaida. Baada ya kuitransform, nitabonyeza control T ili nifungue transform, lakini inaonekana hii picha ni kubwa sana. Nitabonyeza control minus ili niweze kuona vizuri. Baada ya kufika hapa nitai transform kama ninavyotaka. Nitai move hapa. Nitai transform tena kidogo. Baada hapo nitabonyeza okay. Baada hapo na control plus kuongeza, control plus. Sasa hii picha ndani yenyewe nataka nifanyie selection. Nitabonyeza control click kwenye hii layer ya love. Baada hapo nitaenda kwenye select, modify na contrast. Contrast. Tai contrast kwa 4 pixels. Nitaandika 4. Baada hapo nitabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, nitaenda tabonyeza delete key kwenye keyboard yenyewe nifute. Mfano kama hivi. Tayari nimefuta hapo. Baadaye na control deselect. Tai move kidogo. Tai move hapo hivi.
Nitaenda kwenye channels, kwenye ile ya kubali ya maneno, nitaenda kwenye channels, nita control click kwenye hii text ambayo nimesave hapa, nita control click, select, modify and expand. Nita expand kwa 20 pixels, nitabonyeza okay. Alafu baada ya hapo nitarudi kwenye layer. Kija kwenye layer, nita select hapa layer ya juu, nita delete. Alafu nita control deselect. Ukiona kama hivyo imekuwa baadhi ya eneo. Baada ya hapo ile ya juu nitaizima, nitabakiwa na hii layer. Baada ya hapo nita double click hapa kwenye ile layer, nitaenda kwenye color overlay. Nataka niwekee color overlay, nita select hapa color, nitabadilisha hapa, nitaandika color ambayo nitakayoitumia ambayo itakuwa ni 6 6 E A A F B F B. Baada hapo nitabonyeza okay. Nitaenda kwenye outer glow yenyewe nitaiselect, nita select color hapa tena nitaandika color ambayo nitaenda kutumia, nitatumia 11 7 6 FF. Baada hapo nitabonyeza okay. Opacity itakuwa 75. Opacity hapa itakuwa 75. Noise sitoweka, speed 0, size nitaweka 10. Size nitapandisha mpaka 10. Baada hapo nitaenda kwenye drop shadow, yenyewe nitaiselect drop shadow. Drop shadow opacity itabaki sabini na ngapi? 75. Distance itabaki 5 na size itakuwa 7. Distance tuweke 0, size itakuwa 7. 8, tukiweka 8 sawa. Baada hapo nabonyeza okay. Baada hapa tuna control, tuna duplicate ile layer, tunabonyeza control J kui duplicate. Baada hapo cha control J kwenye hii ambayo ni copy, tunazima drop shadow go. Color tutaweka, color itakuwa ni 6 ambayo ni 6 E A A F B, bonyeza okay. Blending mode itakuwa color dash, size itakuwa 100, opacity 100 na size 100, tuweke mpaka 100, 300 sawa. Size tuweke mpaka 100. Baada hapo tunabonyeza okay. Sasa tunataka tuweke nafasi. Naona hizi effect zilizoweka zinachukua nafasi sana. Una click hapa unazipunguza, una click hapa unaipunguza na hii. Tumemaliza effect ya kwanza. Baada hapa tunaifungua hii layer ambayo ni ya juu, na yenyewe tuna control J, tunaizalisha zinakuwa mbili. Duplicate layer. Baada hapo hizi effect za copy za layer ya kwanza tunazicopy, tunazipeleka kwenye effect ya layer 1 kwa hapa juu, ambayo tutabonyeza alt, tuta control, tutaileta hapa, tutaachia. Baada hapo tena tutachukua hizi effect za copy ya neno, tutazicopy tena tutazipeleka kwenye effect ya layer ya copy ya picha yetu ile, tutabonyeza alt na yenyewe tunaleta hapa, tunaachia. Kwa layer ya juu na layer ya chini zina effect sawa ambazo tumeshazitengeneza kwenye picha moja. Cha kufanya sasa hapa tunapunguza tena hizi effect, tunazipunguza. Kwenye ile layer tunabonyeza new layer. Baada ya kubonyeza new layer tuna control click hapa kwenye hizi layer ambazo ni za copy za hii neno ya hii picha yetu ya love. Tuna control click, tunaenda kwenye select. Baada ya kuselect tunaenda kwenye modify, Na tuna contrast. Kwa contrast by 1 pixels tunabonyeza okay. Hapa kwenye color tunabonyeza D ili kuweka default color ambayo ni black and white color. Baada hapo tuna invert kwamba color yetu ya nyeupe iwe juu. Baada hapo tunabonyeza Alt plus delete, tuna fill color. Baada hapo tuna control deselect. Hapa tunabadilisha blending mode to overlay. Blending mode tunabadilisha kwenda kwenye overlay. Baada hapo neno kubali, tuna control na ili hapa, hii tunachana nayo. Hapa tunabonyeza control G, tunamaanisha tunazigroup, tunaziweka kwenye group moja. Baada hapo tushakuwa na hizi tena hivyo hivyo tunazifungulia hivyo, tuna select hapa, tunabonyeza shift mpaka hapa juu ina select zote, alafu tunabonyeza control G kuziweka kwenye group. Baada ya hapo tunataka tubadilishe rangi kwenye hii text ya juu ambayo ndio hii hapa. Tunatakiwa tubadilishe rangi kidogo. Baada cha kufanya sasa hapo tunaenda kwenye adjustment layer, tunabonyeza. Baada hapo tuna select hue and saturation. Baada ya kubonyeza hue and saturation, sasa tunataka hii hue and saturation iweke effect kwenye layer ambayo ni chini yake tu ambayo ni ya group 2. Hapo cha kufanya tuna create clipping mask. Unaweza ku right click alafu ukabonyeza creating clipping mask, au ukabonyeza kaka icon hapa kwenye hiki nani, kwenye hii hue and saturation layer. Ukibonyeza hapa inamaanisha ime create clipping mask, kwamba effect utakayoiweka ita affect tu layer ambayo iko chini ya hii layer ya juu. Mfano tukiangalia hapa, tubadilishe hii hue saturation, unaona picha yetu inakuwa inabadilika kulingana kwamba tutataka iweje. Mfano kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuwa unaona effect gani ambayo tunaweza create ya neon, maneno yanaonekana yanang'aa kwa kutumia Photoshop. Na hapa nadhani ndio mwisho wa tutorial yetu ya leo, kwamba tumeona ni jinsi gani unaweza kutengeneza maneno yakawa kwenye mng'ao ambao kwa jina la kitaalamu la kizungu wanaita neon, kwamba maneno yanakuwa kama vile yanawaka. Asante kwa kuwa nami. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tukutane kwa wakati mwingine tena. Asante.